Green Online.
Wana CCM wote, wananchi wote wa Kijitonyama, mabibi na mabwana, kwa kuacha shughuli zenu kuja kunisikiliza hapa mtoto wenu. Kwa hili nasema asanteni sana. Mimi ni mkazi mwenzenu wa Kijitonyama, na kwa kuwa mkutano huu unafanyika nyumbani, nimeona nije na ubavu wangu. Naomba ubavu usimame upunge mkono pale ulipo. Chereko na mwenye mwalo. CCM oye! Naam. Naam. Salimia.
CCM oye! Mtulia safi! Mie ndo mama Mtulia, namwombea mume wangu kula tarehe 17.
Nimesimama hapa.
Wangapi watampa kula Mtulia? Asanteni sana, tunawapenda na watoto wangu wote wanawasalimia. Tunaomba kura zenu.
Mwanaume si uzuri, mwanaume si unene, mwanaume si wembamba, uzuri wa mwanaume, najua mwanaume.
CCM oye! Naam, nimesema leo shughuli ya nyumbani lazima mama watoto naye awepo. Ndugu zangu, nataka niwaambieni, mimi ni wa hapa hapa Kijitonyama, lakini vile vile Kijitonyama tangu awali, kwa wale waliokuwa wanakaa zamani hapa Kijitonyama, nilikuwa na babu yangu yuko hapo nyuma, alikuwa anaitwa Mzee Machela. Ameuza hapo, amekwenda Mbagala. CCM oye! Lakini kama ninavyosema kila siku, mimi madrasa nimesoma pale kwa Mzee Akilimali. Madrasa mpaka leo ipo inaitwa Azaharia. Lakini kama kila siku ninavyosema, mimi nimesoma Tandale shule ya msingi. Na mimi ni mwenzenu, nafanana sana na nyinyi. Na ndio maana nilisema mimi mwenzenu kama mlivyonyie. Mtoto wangu wa kwanza nilizaa na mke wangu ninayempenda sana, amefariki pale katika hospitali ya Mwananyamala. Ninapozungumza shida, ninapozungumza matatizo ya wana Kinondoni siigizi, kwa sababu mimi ni mwenzenu. Na ndugu zangu niwaambie, suala la uwakilishi, suala la ubunge lazima uwe ni utashi, lazima mbunge aguswe na matatizo yenu, lazima mbunge aguswe na shida zenu. Mkipata mafuriko, mbunge ahisi watu wamepata mafuriko, wanaishi kwa tabu. Nyumba zenu zikivunjwa, mbunge aumie, akose usingizi. Ili hayo yatokee, lazima mbunge huyo atokane na ninyi. Ndio maana basi mimi Maulidi Mtulia niliyosoma katika shule ya Tandale, niliyosoma katika madrasa Tandale, niliyozaliwa Kinondoni, nikaona lazima niwe mbunge kwa watu wangu ili nipambane kuleta maendeleo kwa ajili ya watu wangu. CCM oye! Ndio maana utakuta kipindi cha bomoa bomoa wanasema Waswahili, udugu si kufanana, udugu ni kufaana. Ndio maana kipindi cha bomoa bomoa.
Maulidi Mtulia alivunja kibubu, akachukua kamshahara kake, akafungua kesi Mahakama Kuu ya Ardhi, akaweka mawakili, hatimaye serikali ikashindwa, bomoa bomoa ikazuiwa, watu wetu nyumba zao zikanusurika. CCM oye! Na kwa jambo lile haikusaidia watu wa Kinondoni peke yake. Wote tunaokaa mabondeni tunajua bomoa bomoa ilikuwa jiji zima. Uongo kweli? Tungebomolewa nyumba zetu angebaki mtu hapa? CCM oye! Huyo ndio Maulidi Mtulia.